Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako, tunaokukusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri katika maeneo yote ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania. Na kabla hujafanya chochote tu, ni kusihi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, yani uweze kusubscribe ili tuendelee kwa pamoja sambamba na habari zetu zitakazotokea hapa ziweze kufikia wewe kiurahisi kabisa popote pale utakapokuwa. Na habari ya kubwa leo ambayo naenda kufahamisha ni kati ya mashindano ya Azam Federation yanayozidi kufanyika hapa nchini Tanzania, ambapo tumeona katika mchezo ambao umeweza kumalizika hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kati ya mabingwa wa Afrika yani Young African pamoja na Rhino Rangers kutokea huko mkoani Tabora. Tumeona mabingwa wa Afrika yani Young African wameweza kucheza mpira mzuri sana wa ajabu, huku wakijifungia magoli matano katika kipindi cha kwanza na kuwaacha hoi midomo wazi Rhino Rangers wakiwa hawaamini wanachokiona katika macho yao. Kocha wa Rhino Rangers naye hakuamini anachokiona kia alivyowapanga wachezaji wake, lakini bado walizidi kuonesha makosa. Lakini kingine ni kwamba Rhino Rangers ni timu ndogo na imeweza kukutana na timu kubwa mabingwa wa Afrika yani Young African, kwa hiyo wameweza kushikishwa adabu. Lakini tukaona baada ya mapumziko pia wakawa wamerudi katika kipindi cha mbili. Kipindi hiki cha pili bado mambo hayakuwa mazuri kwa Rhino Rangers, bado yakazidi kuwa magumu, lakini kocha wa Rhino Rangers akajaribu kufanya mabadiliko, yani sabu kila mara, lakini bado mambo yakazidi kuwa magumu. Lakini baadaye katika dakika za mwisho mwisho Rhino Rangers walijaribu kujitahidi kupiga mashuti na kuwazuia mabingwa wa Afrika, lakini bado Young African walizidi kuongeza magoli mengine, hatimaye wakawa wamefunga magoli mawili, huku goli la mwisho tunaona lilifungwa katika dakika zile 5 za nyongeza, huku mabingwa wa Afrika wakijifungia jumla ya magoli 7 na kuacha Rhino Rangers hoi wakiwa hawajafunga goli lolote, yani wakiwa na sifuri, huku alama tatu mabingwa Afrika wakawa wamezichukua na kuingia katika 16 bora katika mashindano haya Azam Federation. Young African bwana ni timu bora sana, imezidi kufanya vizuri tofauti na mwanzo, mpaka sasa inazidi kufanya vizuri, wachezaji wake wako vizuri. Jana tumeona Fiston Kalala Mayele hakuweza kuingia katika uwanja kwenda kucheza na aliwaacha wengine wakaenda kucheza. Haya ni mabadiliko na sabu alizofanya kocha Nabi, hakuweza kumuingiza kabisa hata kipindi kimoja huyu Fiston Kalala Mayele, lakini huku tukiona wachezaji wengine wakizidi kufanya vizuri. Lakini Kennedy Musonda ambaye aliweza kujifungia magoli mawili na kunyanyua mashabiki wa Young African na kuona kwamba wachezaji wote wa Young African kiukweli wako vizuri. E bwana, jana ilikuwa ni furaha kubwa kwa mashabiki wa Young African, kwani kilichofanyika hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kiliwaacha hoi. Kila mmoja alizidi kufurahia kwa kile alichokiona. E bwana, hii ni Sam Media Online TV. Nikusii tu endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni muhimu sana kwetu. Na hii ni Sam Media Online TV.